Ndiyo, tunaendelea tena na programu yetu ya kufuata, tunakamata partie ya pili kwa hiyo Debout Congolais. Leo tuko le 29 juin 2018, fasi ingine bamekuwa déjà le 30 juin 2018 kwa hii dunia, paske kote mwa dunia iko asubuhi, fasi ingine iko busiku. Alors mwe wote tunawakaribisha kwa hiyo programu yetu ya leo, ni leo ya le 29 ou encore le 30 juin, afin que tu continues ensemble kuanalyser na kucomprendre ce qui se passe mwa hiyo hymne national yetu ya Debout Congolais. Alors tutapita ku point ya kufuata membele, tupite kwa hiyo point. Acha kwanza niwaambie kitu kidogo. Hymne nationale haiko tu chanson yenye batu biko supposé kuyua par cœur ama kuimba yo kumasomo avant baingie ku cours ou encore kuimba yo wakati kuko cérémonie nationale, njo maana hymne nationale. Hapana. Siye kama ulisha kupata ile chance ya kuikala na kufikiria pourquoi est-ce que hymne nationale inaimbiwaka mu pays, pourquoi est-ce que hymne nationale inapatiliwaka valeur wakati beko naimba yo batu yote banairespecte, batu banasimamaka kuma pays ingine. Fasi ingine utakuta wanaweka lusako, inaweza kuwa ya gauche ama ya droite. Fasi ingine utakutana wakati hymne nationale iko naimba batu wanatushe soit cœur yabo. Wengine utakutana wakati hymne nationale naimba batu wanakunja bichwa yabo. Fasi ingine utakutana wakati hymne nationale iko naimbiwa batu wanaikamata avec beaucoup de sériosité na respect, kushinda même vile banaweza kuheshimia maiti wakati banaenda kuizika. Alors hymne nationale ni ya maana kwetu. Alors si ba Congolais sasa, Debout Congolais kwetu iko na valeur gani? Tunepatiaka valeur gani? Est-ce que ni simple chanson yenye batu iko supposé kuyua ou encore ni nyimbo mwa watu wanaimbaka mbo voilà ni ba musicien batapika yo, ba gendarme sie ba musicien policier ama ba musicien soldat ku marche fulani ya ba soldat mbo bataimba yo, ou encore kama ministre politicien ou encore gouvernement kona rencontre ya kufanya njo hymne nationale inaimbiwaka, ou juste tunawazaka hymne nationale ni wakati ya maactivité sportive sa pays yetu natureprésente quelque part njo banapasha kuimba yo. En vrai dire, hymne national iko na une très grande valeur parce que ni emblème ya pays, ina représente valeur yetu, autorité yetu, racine zetu. Kila mtu iko na racine, kila mtu iko na mizizi fasi alitokea, kila mtu eko na ile wanaitaka conscience yenye alizaliwa nayo, na ile conscience tusiseme ni conscience interne tu, bitu yenye haiko hawezi kugusa, haiko tu abstrait, mais aussi ni ile conscience yenye unaweza parfois, excusez-moi le terme, unaweza parfois kutoucher. Na so na imbele hymne nationale yako, ukiangalia mapei mingi banakuwaka na hymne nationale moya, hakukuwaki mbili. Unaweza kuwa Mkongo, unaweza kuwa Muluba, unaweza kuwa Mswahili, tuko mwanaweza kuwa Mungala, mais hymne national lo taimba ku Congo démocratique ni Debout Congolais, parce que ile natuweka sie bote pamoya. Tunatia ma différence ya malugha pembeni kwanza, tunatia différence ya ma région d'origine pembeni. Hymne national inaturegroupe sie bote pamoya. Et c'est vrai, batu wanaweza kuimba mu Kiswahili, batu wanaweza kuimba yo mu français, banaweza kuimba yo mu anglais, banaweza kuimba yo mu Kikongo, Chiluba ama Lingala, mais ingaliki tu hymne nationale ya Congo, ingaliki nyimbo ya taifa ya ile nchi yetu ya Congo. Alors turudie sasa, tuendeleshe kwa hiyo partie yetu iliishia kako, dressons nos fronts longtemps courbés. Na kama niligusia kwa hiyo partie ya kwanza le front, parce que batu mingi banazake le front ni frontière. Hein, dressons nos fronts banaza ok voilà tu établir frontière entre Congo na Rwanda. Baende kule bale ni Banyarwanda, sie ni Bakongole. Baende kule bale beko ba Zambien, si tuko wetu ba Congolais. Batoke kule sie tuko ba Kinois, bale ni ba Brazzavillois.
Basogee kule, aba shini batu ya Equateur, bale ni ba Centrafricain, ou encore bale ni ba Soudanais, sie ni batu ya Isiro. Et voilà, avec hii mwimbo sio kusema kutia hizo frontière physique za limite ama kujua mapays limitrophes zetu hapa njo mwisho yabo na sisi tunakamatia hapa, mais essentiel kwa hii nyimbo na leçon natupatie na tuapporte ni kusema nini? Ndani ya bichwa yetu c'est mieux tutie front ndani ya bichwa yetu, tuye kama bilikuwa na kunjama hivi, tubisimamishe sasa. Na wakati tunasimamisha kichwa, c'est-à-dire jana mambo yenye kukuwa naweza kufanya kitu kukuwa mesure ya kufanya jana, leo uko mesure ya kuifanya, unasimamisha kichwa na unaifanya avec détermination, avec courage na una avance. Kama vile nilisema jana juzi, unaweza kuwa unatembea munjia, unafanya faux pas, unakwala, unaanguka, ou encore unateleza, unaanguka. Ile fasi ulianguka hautaikala pale éternellement, utasimama na una continue, parce que kibakia pale unaikala, mtu atapita anajiuliza, mais qu'est-ce qui ne va pas? Huyu mtu alianguka anabakia hapa anaikala chini, kuko nini? Bengine batakia hata kukutingiza bakusimamishe, parce que haiko normal uanguke na ubakie fasi moya. Et voilà, inabidi tudresse front zetu, bichwa yetu isibaki tu yenye kuangalia chini, c'est mieux tushimamishe bichwa na tuangalie mbele. Et quand on parle de la tête, kama tunaongea front, ni kusema kichwa ndio inakuwa kama vile moteur ya mwili yako yote. Réflexion zako, raisonnement zako, décision zako, organe za sens zako za mingi. Kama unaonaka ni macho, naona macho iko kukichwa. Kama una respiraka pua yako iko kukichwa. Kama unasemaka maneno ile unatosha kukinywa, kinywa iko wapi? Kukichwa. Masikio pia iko wapi? Inasikiaka iko kukichwa. Cerveau ile inafanyaka kazi na kufikiria iko pia wapi? Kukichwa. Donc kichwa yako vraiment ni moteur ya mwili yako yote. Na kichwa ya pays yetu sie Bakongole ni sie Bakongole, na hiyo akili Mungu alitupatia, na hiyo capacité mentale, intelligence, sagesse tuko nayo, ndio moteur ya Congo. Alors baene betu bakatwambia ile siku ya indépendance, dressons nos fronts, tusimamishe bichwa, parce que miaka mingi ilipita bichwa bilikunjama sous la colonie, sous pression ya maexpérience ya ile wakati. Hatuwezi kuingia mu madétails parce que munaiyua na mingi mulisha kuisikia. Mais chose surprenante, après indépendance tunaipata kumikono. Après Belge anasema voilà, mimi namwacha we Congolais, mimi narudia kwetu Belgique. Indépendance yako njoi. Akatosha papier anatuandikia nayo. Mais indépendance haikukuwa ile maécrit. Indépendance haikukuwa ile bic na papier alikamata, anatwala bic ale anaandika anaandika anaandika, voilà c'est ça ton indépendance. Indépendance ni ile kitu walitupatia, anasema nini? Voilà, tunawapatia pouvoir, capacité, faveur ya mwe peke kuongoza mungini yenu. C'est-à-dire kuongeza mungini haiko tu bonheur ya kuikala uko na chupa yako ya nkoi, uko na chupa yako ya Fanta, ou encore uko na verre yako ya mai ya baridi, ou encore uko na chupa yako ya Vitalo, ile njo kuongoza nchi, ile njo indépendance. No. Mzungu wakati alienda alitaka kutuambia voilà, kuko problème zenye ziko na zile problème zinaitwa nini? Kudiriger pays, kuorganiser pays, kumettre hiyo puzzles, banaita puzzle, hizo puzzle kuzitia ensemble, mapièces hizo mapuzzles kuzitia ensemble afin que pays kwe ini na itumike. Ile njo indépendance. Indépendance haitakuwa kuikala kukiti mukulu ile mwingine na verre yako ya kasiksi, verre yako ya kanyanga lotoko, verre yako sio ya nini. Hapana, ile haiko indépendance. Indépendance ni kutumika na ni kutumika afin que ile pays yenu iendelee kuproduire na iendelee kutosha bafruits ya bien. Ni sawa vile banakupatia shamba, mtu anakupa bulongo 20 hectares. Bulongo njoo hii, we mwenyewe ulime sasa. Kulima ni kazi. Hautasema paske bulongo iko pale mo leo leo tu hivi, kesho mioko itatoka pale, kalanga itatoka pale, mitakia tu na mimi naanza kurécolter. Même kurécolter aussi c'est un travail.
Il faut kulabourer le bulongo, kutumika, kutumika, kulima. Kisha kulima unaleta mbeku unapanda. Kisha kupanda hiyo mbeku, tu attends le temps ikufikishie wakati mwele mimea na komala, unafaa kuwe mu patience, na pendant que uko mu patience uye komota kula, komota vivre pendant kile mimea iko na komala. Mpaka siku mimea na komala inafika kwele periode ya récolte. Na kama ile mimea na kawi yake na kamataka 6 mois juu ikomale, we mutu hauwezi kuforcer plante ianze kugermer ou encore mimea ianze kuproduire matunda na ile 6 mois yake yafika, itakuwa pratiquement impossible. Donc ni kusema ile vie ya facilité, esale manoki ifike mbio, tuione haraka, tunataka ijireproduire maintenant, tunataka ile kitu ya sharp sharp ile tunasema kwetu Kongo, un temps. Haiko mambo ya un temps indépendance, haiko mambo ya un temps kulever front yetu, ça prend du temps. Na hiyo 58 ans nenye ilisha kupita, c'est beaucoup de temps. Tulisha kuvumilia mingi. Bale bakuwa balisema, bale balikuwa baene yetu bakatwambia levons nos fronts, balilever front, mais tukafanya erreur tena, ile front yetu tukaiangusha, tunatia macho tena chini. Front balikwisha kusimamisha, tunailalisha tena chini. Grand Kallé angerudia tuimbie tena indépendance chacha ingine. Est-ce qu'on unawaza angeimba avec la même joie, le même rythme ya guitare ile Dr Nico Kasanda alipika ile wakati, njo wangepika tena leo? Est-ce que tu penses que bale ba mama wote walicheza indépendance cha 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 bange bataicheza tena leo comme ça a été ce jour-là? Ile siku balicheza front zilikuwa yulu, mais leo front inakuwa chini. Haya, tunafanya bitu ya haya, balikuwa kutusimamisha Debout Congolais, tunatia tena front tunazicourber. Pourquoi tunacourber zile front? Tulikosa nini? Front zilikuwa longtemps courbé, banaishimamisha, tunaifaire courber tena pourquoi? Parce que tunapenda ile vie ya facilité. Batufenzie hivi, batuletee haraka. Tala kuko kope moya hapa, un temps kope kope kope. Batu wanakuwa na ile maladie ya kope, batu wanakuwa na ile maladie ya kutokupenda kufata procédure normale ama processus normal. Batu wanapenda kitu iko natoka d'une minute à une autre na wanaipata. Na ile sasa kulever front yenye ilikuwa courbé pendant longtemps, balisema il faut tu lever pourquoi et pour de bon. Haikukuwa juste ni pendant 2 ans de 60 à 62 ama de 60 à 65. 1965 tunaye vitu kanilitokea indépendance yetu. Donc balituambia tulever front juste pour 5 années. Tulipasha kulever front pour toujours, pour de bon, afin que tufe nini? Prenons le plus bel élan dans la paix, le plus bel élan dans la paix. Tuangalie élan ile tulikamata, tusirudie hata 1960 kule, tuangalie tu hapa entre 2016 na 2018, entre 2017 na 2018, entre mois de mai hapa na hiyo juin yenye tuko amo leo. Bel élan gani weye Congolais ulikamata? Bel élan gani weye politicien congolais ulikamata? Bel élan gani weye professeur ku université, weye magistrat, weye officiel quelque part, weye commerçant, weye chauffeur wa taxi ou wa bus? Bel élan gani ulikamata dans la paix avec tes propres frères, tes propres sœurs congolais? Bel élan kani ulikamata vraiment dans la paix juu ya kuonesha batu yote que voilà, nous vivons, nous sommes des Congolais qui sont debout? Utakuta majorité élan ile tulikamata ni élan ya bwizi, ya kudanganya, ya escroquerie, ya kukosa conscience professionnelle, ya kukosa kujitia kukamata valeur ya pays yako na kuitia kufasi yake. Tulijime comporter quelque part. Mais il y a quoi trop tard, c'est le moment ya kujiracheter, c'est le moment ya kuréparer, ya kufixer, afin que tu avances dans le bon sens, tu avances dans la meilleure direction. Gouvernement ilishindwa na sio hata kwanza kama fête ya le 30 juin 2018 itakuwa célébrée. Iko haya sana ba autorité gouvernementale, ba autorité politique, ba autorité économique, siye nani mwatasimama aseme twende tu célébrer le 30 juin. Kama président anafaka discours, nawaza hivi kinywa na yala mai, ile mai siye kama taimeza ama taitema, siye kama ile mai ni ya buchungu ama ya butamu.
Mais mwenye anayua siri ya mutungi ni ngata. Président sio kile discours ataifanya. Ba politicien sio kile ba discours ataifanya. Ba gouverneur kuma région yote. Mutambia batu wa célébrer indépendance le 30 juin pendant que hakuna amani, pendant que nos fronts sont courbés, pendant que ile sort yenye tulipitiamo ingali naendelea, pendant que l'indépendance yetu morale, psychique, philosophique, conscience tuliesha kuipoteza. Alors front kani yenye mutatutia yako Debout Congolais kani tutaimbe le 30 juin 2018? Peut-être tutachanger premier verset ya Debout Congolais, isikuwe debout, opposé ya debout ni nini? Wepe na yua simama, opposé yake ni nini? Kuikala. Peut-être leo tutaimba pale kusema tusimame, tutasema ikala Congolais. Kama tulikuwa ini pale ya kuimba union, tutaimba nini? Séparation. Parce que ile ndio tuko na vivre leo. Donc tukiangalia premier verset ya hiyo Debout Congolais, tunafanya bitu iko opposé, complètement opposé. Lumumba angefufuka leo, Kasavubu angefufuka leo, bale bote ba leader na ba aînés betu bale balipigania indépendance bangefufuka leo, barudi en vie leo, nawaza bangetutwanga si bote fimbo, bangetupika fimbo kabisa. Banasema mwe batoto tulifanya kazi, munaribisha mungini. Haya kwenu sana, haya kwenu kabisa. Donc ndugu yangu Congolais, dada yangu, kaka yangu, baba, mama, sifanye hiyo analyse juu ya kucritiquer batu, mimi nakwambia njo wewe na mie tulamuke afin que mungini yetu tuitengeneze, tutengeneze mungini, tutengeneze mungini na tuiyenge. Taendelea tena na ya kufata mu quelques instants itakuya. Merci bien na kutakia asubuhi njema au mchana mwema au magharibi mwema, ça dépend na kwenye uko unanifata. Ni mi wenu tena hapa Odon Bulambo. Kama hujawahi kutu rejoindre, c'est le moment uclique hiyo cloche, kengele ko pale, comme ça video ikitoka unaipata. Kama ulisha kutu rejoindre muzuri, aksanti. Kubale bengine tunalomba mujiunge na muji abonner. Merci beaucoup, alamsiki na mchana mwema.